Amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Nawasalimu katika jina la Yesu. Nimesimama mahali hapa wa Mungu ni mwokozi wa maisha yangu, maana ni yeye Baba wa pekee, hakuna mwingine mahali hapa hata ni yeye. Mimi ninashukuru kwa sababu Mungu ameniwezesha na akatuwezesha sote mwaka wote, hata tumefika kuona tena mwaka huu. Nimefika katikati ya mwaka huu Baba, nikijua ni mapenzi yake. Baba wa mbinguni, hakuna mwingine wa kumuhusisha hata ni yeye. Nakushukuru Mungu unayeweza, ni yeye anayeweza. Bwana asifiwe sana. Mimi kwa jina naitwa Agnes Kalama na watoto wangu wako hapa. Mwingine nimekuja kumsalimia, alikuwa hasikii vizuri, lakini Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza, maana ni yeye wa baba wa pekee. Kwa hivyo ninashukuru nimefika mahali hapa, sikuwa ni mgeni, sina ugeni wa hivyo nimefika, hata kama leo si siku ya tatu ya nne, maana nimefika, ela pia nimeona niwasalimie, maana nina siku za kuhesabu. Bwana asifiwe. Amina. Basi mimi naimba nyimbo yangu, atakaye kusikia, ambaye hatasikia, kulingana na hata siku ya leo ilikuwa ni siku ya ufufuo wa yeye Baba pale juu. Basi ninaimba. Amajusi na yewe kwenda Yerusalemu, tenda musahurudi mufalume wa Yahudi, harareo areo shala mukombozi wake. Mamajusi na yewe kwende Yerusalemu, tenda musahurudi mufalume wa Yahudi we harareo areo shala mukombozi watu. Mwenye wesekera kago maneno gasiri na hata we amuwa Yerusalemu ahube ulakwa tamutabe ukala hurudi hurudi we muhala mutawali betendana ye Misiri alaye mudabe were hurudi hurudi we muhala mutawali tendana ye Misiri. Haya weye mudabe wekala hurudi baba hurudi we muhala mutawali tendana ye Misiri. Haleluya. Amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Bai meragago nigangu kapindi ga Jesu Masihi kuvyalwa kwa kwakwe haya yekala niyo siku aropata kutesekara msalabani ni juma njema. Hata iliyofika siku ya dzana shikala ni siku yero ni siku ya hiri ashikala ayudilamuka kwavo wariona ni mame ni kwenda na kuvache na mulaki hawa nafika kamuyidhombola. Bwana asifiwe. Haleluya. Bai Pasaka ni bomu yere Krismasi mwana iteka kala itsanga siku ya Jumapili, Jumatatu iliyo mpaka ifike hata Jumane. Bwana asifiwe. Haleluya. Bai ninamshukuru Mulungu wa ujeri, maana miragago be nigaiye Jesu hata uwo mujine unamba kamo Galilaya kamo zamosongorera kamwe Jesu wewe fufuka wikenda Galilaya. Kamwe Jesu wewe fufuka wikenda Galilaya. Baba Kuna kudina kuteseka. Kwa hivyo uchiteseka ala uchimulola yare ratu dzulu. Gago gosi nigegoma, Bwana wamba hau musalabani gosi gegoma, na hata gegoma milele. Bwana asifiwe sana. Kwa vivyo mimi ninaamba be nidzigomba manji genye, dziwachelewesa. Ala be nidzona ni baha nembe, mana ni siku ya rero bai baba yudzilamuka, ni siku ya hahu. Kwa vivyo ninashukuru Mulungu dzipata kuuwezesha. Hata ingawaje gago majaribu, hata vivi be kisha kuna mwana wa ndugu yangu Kaheri, wekwendengizwa pinisheni dzuzi, hata vivi be yukuko Musangweni. Ela pia gago gosi nikisha namshukuru Bwana, maana ewe lamuka yu salama, na ye mwanawe naye yu salama. Munaamini kukala iye baba nagahenda garigoni gakwe. Kwa vivyo ninashukuru Mulungu, bai ninaamba gago nimalize kuganena la nafinya matse nivoye, maana ninashukuru, nahenda nivoye huvoye hamwenga, here wira wambavyo huvoyeni hamwenga. Bwana asifiwe. Huvoye hamwenga. Voye hamwenga, noko sangwe, huvoye hamwenga. Baba weyamba, huvoye hamwenga. Voye hamwenga, ye Mulungu weyamba, huvoye hamwenga. Asante.
Na ushuhuda, juzi nilikuwa hapa, alafu tukaenda tukamalizia rally kule ya vijana. Nimesimama tu kuwapea salamu kutoka kwa mchungaji wa Diani Pastors Fellowship. Walinipea salamu nikifika kanisani niwasalimie. Je, mnazipokea? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi sina mengi, ni hayo na Bwana awabariki.
Bwana ni mwema kweli. Okay. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Tulitangaza tulikuwa na msimu wa, I don't know, 3 days. Let me say it, 3 days of prayer and fasting. Na nashukuru kwa wale wenye walikuja. Bwana asifiwe. Umekuwa wa baraka. Na najua Mungu ametusaidia. This day, kulingana na what I perceived, yaani mimi mwenyewe, I thought tulikuwa, nafikiria tulikuwa tunafaa tuzame ndani kidogo. Bwana asifiwe. Najua wakati nilikuwa tumemaliza praise, nikakaa pale, mama akileta neno, nikafeel uchungu sana. Bwana asifiwe. Na kama kuna mtu alikuwa ameniona, si nilikuwa ninalala jameni. Wangapi waliniona nikilala? Ili isiwe eti nimesema vitu vyangu. Sasa nimelala, nimejaribu, mama anaongea, unajua mimi sauti ndio nasikia, lakini macho najaribu kufungua haifunguki. Bwana asifiwe. I'm feeling tired. Lakini nikiwa hapo, I don't know whether that is a vision ama hiyo ni dream ya mchana hivi. Kaona mtu ameniletea maji. Bwana asifiwe. Maji na ile kikombe ya ile jug ya white. Sasa alipoleta, sasa mimi nimepeleka hii mkono wangu wa this left hand. Najaribu kuchukua. Basi nikaamka hivyo. Na kutoka hivyo nguvu imerudi. Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui kama nimekunywa ama bado. Lakini kitu lenye najua ni kwamba ile Mungu alitaka kufanya siku ya leo, anaenda kufanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sitaki kuchukua muda mwingi. Last preacher atakapomaliza. Bwana asifiwe. Yeye amalize tu vile Mungu atamwelekeza. Lakini nitakuja for 10 minutes. Na hiyo 10 minutes, I believe kila mtu atakuwa hapa ndani. Bwana asifiwe. Nataka ujifungue kwa Mungu. We mwenyewe, have that kiu, kuwa na kiu, kuwa na hunger. Ili what God wanted to do siku ya leo afanye. Kwa sababu naona ni kana kwamba kuna vizuizi, kuna vita, kuna vita, kuna vita. Lakini najua tuko na waombezi hapo, wanaenda kuomba, mnaenda kuomba. Wakati analeta neno, jifungue. Bwana asifiwe. Just try to connect. Anapoleta neno, yani omba, omba, omba. Kama unaweza omba, ili yale Mungu anataka kufanya siku ya leo afanye. 10 minutes. Na kila mtu atakuwa ndani, hakuna mtu atakuwa nje kama unataka kubarikiwa.
Bwana asifiwe. Ni siku ya ukumbusho kwamba si nguvu zetu bali ni neema ya Mungu kuwa tuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndani ya wiki 2 hatujakuwa pamoja. Nilikuwa nimesafiri kwenda kwetu huko bara. Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa huko wiki 2 na nashukuru for the journey mercies. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu amekuwa wa neema na ametupa rehema katika safari yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka ile siku tukisafiri tukija, tulisafiri Friday. Monday yake kulikuwa kuna ajali imetokelezea. Kuna mahali pameandikwa black spot hapo kutoka Limuru kuelekea Nairobi. Bwana asifiwe. Na ikawa watu 6 wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Tena wa familia moja. So ile siku na sisi tukiwa safarini kukawa kuna changamoto nyingi. Ni safari ya kama 24, less than 24 hours, lakini tulichukua 28 hours kufika. Bwana Yesu asifiwe. So ile siku saa 9 usiku ikawa hata mimi nimelala, tuko pale Limuru tena bado ukatokelezea accident tena kwa hiyo gari yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kawaida yangu mimi nikiingia kwenye gari huwa naangalia hiyo sehemu ambayo si ya driver. Bwana asifiwe. Najua ajali ikitokelezea huenda nitakuwa on the safe side. Bwana asifiwe. Lakini kile kikofani ilitokelezea upande wa kwangu. So nilifanya kushtukia tu. Kushtuka nikasema Jesus mara mbili. Gari imegongwa na kuna kanda ilikuwa imekuja ikawa imeigonga mara mbili. Ikawa imeisongesha upande wa leni nyingine. Bwana asifiwe. So ni Mungu. Tuliposhuka kuangalia gari, ile sehemu yote imetolewa. Bwana asifiwe. Ambapo ingekuwa ni matatu, ingekuwa ni kifo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni Mungu alikuwa mwema. Nikawa najiuliza, je, sisi